Hapa naongelea swala la Martha Mwaipaja. Unajua, si kwamba watu wa dunia tu wanamkashifu, wanaongea maneno mabaya, mabovu, wanatukana, kila mtu anaongea anavyojua. Lakini tukiangalia mfano wa Daudi, tukiangalia hekima ya mtumishi wa Mungu ama nabii wa Mungu, Nabii Nathani, aliendaje kwa mtumishi wa Mungu alipokosea? Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 31, tutasoma kwa msaada wa Mungu mpaka 32. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondolewe mbali nanyi, pamoja na kila namna ya uovu. Nanyi iweni wakarimu kwa wenzenu, iweni na huruma, mkisameheana kwa nguvu, mkisameheana kama Mungu alivyosamehe ninyi katika Kristo. Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa, mahali popote ulipo unaponisikiliza. Kwa nini nimeanza siku ya leo na kusoma neno hili? Ninataka nizungumze na watumishi wa Mungu, wateule wa Mungu, mahali popote ulipo mtumishi wa Mungu. Katika siku ya leo nimesimama neno moja hili, kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 31 kama nilivyosoma. Naomba nitake kuzungumzia jambo hili, watu wa Mungu. Kuna mambo ambayo nimekuwa nikiyaona kwa kweli, ninaona kama vile watu au watumishi wa Mungu tunakuwa ni watu ambao tunatatua matatizo kama watu tusioamini ama watu tusiokuwa na Mungu. Imefikia mahali watu wanapokuwa wanatatua au tatizo linapotokea au mtu anapoonekana na makosa, jinsi ya kutatua tatizo imekuwa tunatatua kitofauti. Watu tumekuwa na hasira nyingi, watu wamekuwa wakitatua kwa hasira, lakini mimi kama mtumishi wa Mungu nimeona sio sawa. Sisi kama Wakristo hatupaswi kuwa na hasira na uchungu mwingi na ghadhabu nyingi tunapoona jambo ambalo limekuwa tofauti. Mimi ninavyoona, kwa mfano, mtu anapokosea, unapomfuata kwa uchungu na kwa maneno ya kejeli na kwa matusi, kuanza kutukana na kuongea vitu ambavyo havina maana na kuanza kumkashifu, sidhani kama ndiyo njia ya kumsaidia. Mimi ninavyoona, unapoanza kukashifu na kutukana, hakuna hapo msaada, bali ni kuendelea kuangamiza. Kuzungumza toka watu wameanza au watumishi wanaanza kutukana na kuongea maneno ya kashifa, sidhani kama kuna mabadiliko ambayo yameonekana zaidi na inavyoonekana watu wanaendelea kufanya na kuendelea. Nami kwa ushauri wangu ninavyoona, kwa sababu ninavyojua na kwa mujibu wa maandiko, mtu unapomwendea kwa ukali hata kama amekosea, yani badala kuelewe na ajirekebishe, anaweza akakuchukia na kukuona mbaya zaidi. Lakini mimi ushauri wangu, ningeomba kwenye swala la kutatua matatizo au changamoto inapotokea, tutumie hekima zaidi, tutumie utulivu, unyenyekevu, upendo. Upendo utangulie zaidi kuliko ugomvi, matukano, kuongea maneno magumu ya kashifa, kutukana. Sidhani kama watumishi wa Mungu tunaweza kusaidia zaidi kama vile tuendelea kuangamiza zaidi. Niweze kutolea mfano wa Daudi. Daudi alikosea, Mfalme Daudi alikosea. Hapa naongelea swala la Martha Mwaipaja. Unajua, si kwamba watu wa dunia tu wanamkashifu, wanaongea maneno mabaya, mabovu, wanatukana, kila mtu anaongea anavyojua. Lakini tukiangalia mfano wa Daudi, tukiangalia hekima ya mtumishi wa Mungu ama nabii wa Mungu, Nabii Nathani, aliendaje kwa mtumishi wa Mungu alipokosea? Mtumishi Daudi, Mfalme Daudi alipokosea aliendaje? Ukiwa mujibu wa maandiko, ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 12 ule mstari wa kwanza mpaka wa 7 pale utasoma kwa muda wako, maana siwezi kusoma hapa kulingana na muda. Lakini tunaona kwamba mtumishi yule akumfuata kwa kejeli, akumfuata kwa matusi, akumfuata kwa kumtukana. Lakini Nabii Nathani alimwendea mfalme kwa hekima sana. Alienda kwa unyenyekevu, kwa utiifu.
Alienda kwa kumpa mifano, akamwambia kwa mfano, akamwambia makosa yake kwa mfano. Alivyotumia hekima akajikuta mwenyewe Daudi amejiingiza kwenye makosa mwenyewe na akajitambua mwenyewe amekosea. Lakini kama angeenda kwa matusi, akaenda kwa kashfa, akaenda kwa maneno ya kejeli na kutukana, sidhani kama yule mtumishi wa Mungu Daudi angemuelewa yule nabii. Lakini kwa sababu alitumia hekima sana. Lakini pia hata Yesu Kristo alijua kabisa Petro anaenda kukosea au anakosea, lakini alimwambia, tazama, shetani ametumwa kwako ili akujaribu, lakini mimi nitakuombea ili Mungu akusaidie katika hayo. Yesu alijua mabaya kabisa ambayo watu wake wanakwenda kufanya, lakini Yesu alitumia hekima. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kama watumishi wa Mungu, nimeona mpaka watumishi wa Mungu wanashambulia, wanaongea maneno mazito, wana hasira, misuli imewasimama, yani kama vile sijui ni nini. Lakini nitake kusema kwamba hebu kama watumishi wa Mungu tutumie hekima. Kama Wakristo, tunapoona udhaifu tutumie hekima sana. Tutumie maarifa na utulivu, hasa upendo utangulie. Bwana Yesu apewe sifa. Upendo utangulie. Kwa hiyo upendo ukitangulia, nadhani kila kitu kitakwenda sawa. Kila jambo litakwenda sawa. Unajua, mtu ukimwendea kwa upendo, ukamwambia maneno ya unyenyekevu na ya utulivu, ukamfundisha, ukamweleza kwa utulivu mabaya yake, ni rahisi hata mtu kujirudi na kunyenyekea na kutubu, kuliko tukitembea kwa njia ya kutukana, kuongea maneno ya kashifa, kuongea vitu ambavyo havina maana, kuongea kumshusha mtu, kumtukana mtu. Lakini tunashindwa kujua kwamba ni sawa na kujiharibia sisi wenyewe. Unajua, unapompiga Mkristo mwenzako, unapompiga mcha Mungu mwenzako, unapomshambulia kwa maneno magumu na mabaya na machafu ya namna hiyo, si sawa. Kama watumishi wa Mungu lazima tuwe na hekima, tuwe na hekima. Kuna mambo ambayo yanapaswa kwenda kwa hekima na kwa ukali namna hiyo, lakini jambo kama hili katika swala la makosa, Biblia inasema lazima tuyaonye kwa hekima. Mimi ushauri wangu ni kwamba kama watumishi wa Mungu lazima tutumie hekima. Tumie hekima, tutumie utulivu, tutumie upendo, hasa upendo utangulie. Unajua upendo, ukitanguliza upendo, huwezi ukaongea maneno mazito na magumu ya kashifa, kwa sababu matendo ya kutukana na kuharibu ni lengo unataka yule mtu afe kabisa. Lakini tujue kwamba Mungu ni wa watu wote. Mungu anawapenda watu wote. Hapendi mtu hata mmoja apotee. Ndio maana Yesu akasema sitaacha hata kondoo mmoja apotee. Lakini kitendo cha sisi watumishi wa Mungu, watu wanapokosea, unainua hasira, unaanza kukaripia, unaanza kuongea maneno magumu mazito. Sio kwamba unamsaidia mtu yule, zaidi ya yote unampoteza. Ndio maana watu wengi leo wamemwasi Mungu. Watu wamemchukia Mungu kabisa. Watu hawapendi habari za Mungu kwa sababu unajua watu duniani huko wanakutana na vitu vingi, wanakutana na maneno ya kuvunja moyo, wanakutana na maneno ya kukatisha tamaa. Lakini sasa kama mtu akiwa ndani ya Mungu zetu sasa Wakristo wenyewe wanakuwa wanapigana wao kwa wao, wanaongeana maneno mabaya machafu, mtumishi kwa mtumishi, mtumishi mwenzako unasimama madhabahuni unaongea vitu vya ajabu kumkashifu mtu, sio vizuri. Mimi binafsi sio vizuri, ninavyoona sio vizuri, watu wa Mungu. Mimi ushauri wangu ni kwamba naomba watu tutembee katika roho zaidi, tutatue matatizo kwa hekima. Tunapoona mtu amekosea tutumie hekima na maarifa. Wengine unaweza kukuta anaongea tu ana hata uhakika, ana hata ushahidi, ili mradi tu mtu unaongea ili upate sijui ni namna gani. Mimi nashindwa hata kuzungumza hapo niongee kwa namna gani, lakini inaumiza sana. Hata Mungu mwenyewe anaumia kitu kama hicho, kwa sababu Mungu anapenda watu wote, Mungu anapenda watu wote, na pia hakuna kitu ambacho Mungu anachukia kama kuona unampiga mwenzako wakati Mungu hajamhukumu. Wakati mwingine tusihukumu, tusije tukahukumiwa. Kwa hiyo tuwe watu wa kutia moyo, mtia moyo mwenzako na we Mungu atakutia moyo. Mungu atakubariki kama utakuwa pamoja na mimi utanisikiliza. Na hii ndio ujumbe na huu ndio ukweli wa kimungu. Watu tuache roho mbaya. Watumishi wa Mungu tumekuwa na roho mbaya, tumekuwa na mambo ya kushangaza. Nirudie tena kukazia pale, tufanye na tutangaze mambo mazuri. Maana sijawahi kuona mtumishi wa Mungu amenyanyuka anasema aisee, naona mtumishi wa Mungu anaenda vizuri, unamsifia. Tuasubiri kwa nini tusubiri mabaya tu? Mimi niko kinyume na watu ambao wanasubiri mabaya yatokee ndio basi watu wapate sababu ya kusema.
Mimi nataka watu tuonyane kwa neno la Mungu, tuonyane kwa nguvu ya Mungu, tuonyane kwa upendo. Hasa upendo utangulia. Upendo ukitangulia, kanisa la Mungu litajengeka. Watu watampenda Mungu, watu watamsogelea Mungu na watu watatubu makosa yao. Lakini kwa ukali na matusi mtu hawezi kuacha ubaya wake kwa sababu unamkaripia, kwa sababu unamtukana, kwa sababu unamkejeli. Hapana. Watu wanaacha ubaya kwa upendo na kwa unyenyekevu na kwa maneno mazuri matamu ya Mungu. Yesu mwenyewe alikuwa ni baba wa upendo, alikuwa ni mtu mwenye upendo, alimpenda kila mtu. Aliwapenda waliokosea, aliwapenda waliofanya vizuri pia. Kwa hiyo ni mambo kama hayo, watu wa Mungu. Watu wa Mungu katika dunia hii tubadilike, tuwe na upendo. Hata Biblia inasema itakuwa siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Watu watajipenda wenyewe, watu watajihesabia haki. Unajihesabia haki, unajiona wewe ni bora kuliko mwingine. Hapo ulipo unajiona wewe ni bora kuliko mtu mwingine, haifai. Watu wote tuko chini ya mkono wa Mungu na kila mtu ana haki ya kuishi na kuwepo, lakini kama watumishi wa Mungu tumepewa nafasi ya kusimamia vizuri, kusimamia makosa, kuwaonya watu makosa yao, lakini sio kwa matusi, sio kwa matukano, sio kwa magomvi, sio kwa hasira, sio kwa kumdhalilisha mtu. Hapana, Biblia haijasema tudhalilishe watu, tushauri watu, tuwaonye watu makosa yao, lakini sio kuwadhalilisha na kuwatukana na kuwatupilia mbali, kwa sababu kwa kutumia ukali ni kama vile mnamfukuza mtu aende mbali zaidi. Basi kama umenielewa, Mungu akubariki zaidi. Kwa wakati huu nitumie muda huu kujitambulisha majina yangu. Ninaitwa Nabii G.NGOMALALA, ni mtumishi wa Mungu, natumika kanisa la Moto Upako Arusha, Maji ya Chai, sehemu inaitwa Njia ya Ng'ombe. Ukifika hapo, kama unatoka mjini Arusha, unashuka kituo kinaitwa Njia ya Ng'ombe, Maji ya Chai. Lakini unatokea Moshi pia unashukia kituo hicho hicho. Lakini pia kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanipigia namba 0766493980. Lakini pia unaweza kutumia namba 07 45 73 40 71. Kwa hiyo mtu wa Mungu nikukaribishe sana sana, lakini kwa muda huu niombe wewe ambao umechukua muda wako kunisikiliza, naomba nitamke neno kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya huyu ambaye amenisikiliza, na amenisikiliza si maneno yangu bali ni yako. Naomba Bwana, najua unampenda sana kuliko yeye anavyojipenda. Hivyo alivyo, najua unamthamini, na hata ndio maana umemwacha mpaka hivi leo. Hujawaza kumpungukia, umemlinda bado, kwa sababu Mungu wewe ni Mungu mwenye upendo, na ndio maana akasema kwa jinsi Mungu uliupenda ulimwengu hata ukamtoa mwanao pekee, ili kila aminiye awe na uzima wa milele. Mungu, ninaomba mjalie mwanao hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea mwaka mpya, mwaka 2025. Inaweza kuwa mipango yake haikutimia, naomba kaifanye itimie. Naomba kamfungulie malango, fanye wepesi, kafanye mambo mapya yatokee kwake, e Bwana. Waangazie nuru ya uso wako, usimuache e Jehova. Inaweza kuwa yuko katika kipindi kigumu hapo alipo, naomba mfungulie milango, maana ni wa kwako. Watu wote ni wa kwako. Najua Mungu nampenda hapo alipo. Naamini Jehova, huyu anayekusikiliza, neema yako iwe juu yake, umsaidie, umfungulie malango yake. Ni mgonjwa apone, ana matatizo anayoyajua yeye, kamfanyie wepesi. Ana jambo zito, ana kesi, ana vifungo, ana jambo lolote ambalo limesimama kwake, Mungu naomba kafungue malango yake. Naamini ya kwamba umetenda, kwa sababu Mungu unawapenda sana watoto wako, unawathamini hata kama wanakukosea, lakini bado unawapenda na kuwahurumia na bado unawakumbatia, na hata ndio maana mpaka sasa mambo yanaendelea kuwa mazuri kwa sababu ya upendo wako. Si kwamba ni wema, lakini Mungu kwa upendo wako unawapenda zaidi. Katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu naomba nikiamini, amen.